Ukianza tu kusoma sheria unakuwa wakili msomi ama mpaka uende law school?
Hapana, ili kwa mifumo ya sasa hivi ni lazima upite law school.
Eh. Mhm.
Kwa hiyo ukitoka law school
Ah, automatically.
ukaapishwa ukaapishwa ndo unapata hadhi ya kuwa wakili.
Eh. Kumbe hiyo ni hadhi eh?
Ni hadhi ya kuwa wakili.
Halafu msomi si wakili ni hadhi. Halafu ile msomi?
Ile msomi ni kwa sababu nadhani katika tasnia ambayo unaendelea kusoma maisha yako yote ni sheria.
Ah, okay.
Kwa hiyo imetoka huko kwa sababu mifumo ya sheria inabadilika, kwa hiyo you need to update
Aha. Mm.
Kiswahili ni nini ku update?
Kuhuisha.
Ujiuishe maarifa kila siku.
Mm.
Ndio maana limetoka huko wakili msomi.
Mm. Ah, hongera bwana wakili msomi na karibu sana. Hivi adhabu ya viboko ilianzia wapi?
Asante. Adhabu ya viboko tukisema imeanzia wapi?
Mm. Natamani kumjua founder wa adhabu ya viboko.
Mimi nitalitazama kwenye sheria zaidi.
Mm, kabisa.
Nitalitazama kwenye sheria zaidi.
Mm.
Tumepokea mifumo ya ukoloni, tumetawaliwa chini ya Mwingereza.
Mm.
Kwa hiyo tulipopata uhuru sheria zetu nyingi tulizichukua kutoka kwenye aliyekuwa anatawala Tanganyika kipindi kile na Zanzibar kabla tujaungana kuwa muungano.
Mm.
Kwa hiyo ukiangalia adhabu za viboko ni adhabu ambazo lengo hasa lilikuwa ni kuadhibu watumwa pamoja na wale ambao walikuwa wanaonekana ni wakorofi, wasumbufu kwenye serikali ya utawala wa kikoloni.
Mm. Mm.
Na ndio maana hata kwenye baadhi ya sheria, baadhi ya adhabu zilizokuwa zimewekwa ni adhabu za viboko.
Mm.
Kwa hiyo tukisema limetoka wapi, mimi nitasema limetoka kwa mkoloni. Yeah.
Sasa hivi tumeshahama kwenye ukoloni, tuko ukoloni mambo leo. Kwa kiwango gani adhabu ya viboko ina nafasi labda ya kumbadilisha mtu, tu jikite kwa watoto?
Ina nafasi kwa ukubwa gani? Naweza nikasema ina nafasi kubwa kwa sababu adhabu yenyewe endana na misingi yetu ya makuzi, imani na tamaduni ya malezi yetu, lakini pia masuala ya kiimani yanaingia.
Mm.
Kwa sababu ukisoma baadhi ya maandiko, kwa mfano wenzetu sisi wa Kristo tunaambiwa kuna mistari huko inasema usimnyime mtoto mapigo.
Mm. Na hiyo wazazi wanaitumia hiyo.
Wanaitumia sana sana.
Mm.
Lakini ukikaa na viongozi wa dini wanajaribu kuliweka hilo kwenye muktadha.
Mm.
Sio mapigo hayo ambayo tunayafikiria kwa maana ya adhabu.
Mm. Mm.
Kwa hiyo nafasi ya viboko bado jamii yetu kwa kiasi kikubwa inaamini kwamba mtoto ili awe na nidhamu bora, mtoto ili awe na performance vizuri darasani, fimbo ni lazima.
Mm. Mm. Sasa wakili, tuliweke hilo kwenye nadharia. Jamii inaamini hivyo kwamba watoto ili wabadilike, ili wanyoke, lazima wapigwe viboko. Lakini kiuhalisia ni kweli adhabu ya viboko ndo njia kuu ya kumfanya mtoto anyoke na afanye vizuri kwenye mambo mbalimbali?
Hapana.
Mm.
Tafiti ziko zinaonyesha, na mimi nimekuwa natoa mfano mwepesi sana kwamba sisi katika ukuaji wetu tumepigwa fimbo na mnapoanza utoto, mnapoanza tuseme darasa la kwanza, wote mnapitia kwenye mfumo ambao mtapigwa fimbo.
Mm. Mm.
Lakini hapo katikati kuna watu tabia zao zinakengeuka. Kuna watu wanaanza kuvuta bangi, kuna watu wanakuwa majambazi, kuna watu wanakuwa wadokozi, kuna watu wanakuwa mpaka tunakuwa inapokuja kwenye ngazi ya taifa, kuna watu wahujumu uchumi. Kwa hiyo kama viboko pekee vinaweza kumfanya mtu awe na nidhamu bora, tusingekuwa na haya makundi ambayo yanadondoka katikati.
Mm.
Kwa hiyo mimi siamini kwamba ni viboko peke yake.
Mm.
Na tafiti zinaonyesha kwamba madhara ya viboko yanafifisha maendeleo Ya mtoto.
Mm.
Katika sayansi ya ukuaji wa mtoto, mtoto anajifunza kwa kukosea. Kwa hiyo ukuaji wa mtoto na makosa ni vitu ambavyo haviachani. Ni kama moja na mbili.
Mm. Mhm.
Sasa unapojaribu, anapokosea, unapojaribu kumpiga fimbo, maana yake message anayoipata wakati mwingine, kesho nisifanye hicho kitu.
Mm. Mm. Mm.
Kwa hiyo inafifisha hali ya udadisi wa mtoto ambayo ndiyo afya.
Mm.
Tunategemea kwamba mwisho wa siku, na ukisoma dira ya taifa 2020, 2050 inaelekeza kama nchi tunatamani tuwe na taifa la watu ambao wanajua kuinnovate, watu ambao wanaweza kuhoji, kujenga hoja.
Mm. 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 Mm.
Sasa kama tutaanza kutengeneza hofu katika ukuaji wa mtoto, maana yake ni nini? Ile hali ya udadisi, zile fikra tunduizi, kutaka kujaribu hiki, kutaka kujaribu hiki, ambayo wakati mwingine kwenye ukubwa ndio inapelekea hizo innovations zikatokea.
Mm. Mm. Mm.
Tunaiua ile, na hii tunaiona mara nyingi sana tunapotoka nje ya nchi.
Mm.
Kwa mfano kwenye mikutano na hii feedback tumekuwa tunapewa Tanzania, mara nyingi tunashindwa kuengage kikamilifu. Sababu ya lugha inasemwa, lakini sio lugha peke yake, kwa sababu hata mijadala ambayo inaendeshwa kwa Kiswahili kwa mfano ya hapa hapa tu ndani, watu hawaongei.
Mm. Watu waongee. Mm.
Sasa ukianza kurudi nyuma utakuta ni visababishi hivi ambavyo tunavizungumza hapa leo. Kwa hiyo yeah.
Nakubaliana na wewe wakili. Wakati tuko shuleni nakumbuka vile vibao vya Speak English vikiwa vinawekwa, kwa sababu unajua nikitundikwa tu nitachapwa, basi nachagua kuwa bubu siku nzima.
Kabisa.
Kwa hiyo haiathiri tu kwamba uendeleaji wa lugha, lakini hata akili ya mwanafunzi kufikiria na kuchakata mambo inakuwa imelala kwa sababu nimeamua ku.
Inadumaza.
Ripoti ya WHO inaonyesha kwamba adhabu ya viboko imeenea duniani na inaathiri takriban watoto bilioni 1.2. Unatafsiri vipi ripoti hii?
Ninaona inaakisi kabisa muktadha wetu kwa Tanzania kwa maana zifuatazo.
Mm.
Moja, sheria zetu bado zinaruhusu viboko kwa wanafunzi. Kwa ukisoma kanuni zilizo chini ya sheria yetu ya elimu pamoja na mwongozo wa viboko shuleni, unaruhusu matumizi ya viboko shuleni na imeweka utaratibu japo haufuatwi.
Mm.
Kwa hiyo sheria
Utaratibu unasemaje? Tukumbushe wake.
So utaratibu moja, idadi ya viboko hazipaswi vizidi viboko 4. Huo ndio mwongozo unasema hivi.
Mm.
Jambo la pili, mwalimu pekee ambaye anaruhusiwa kutoa adhabu ya viboko ni mwalimu mkuu. Mwalimu mwingine anaweza akatekeleza hiyo adhabu ya viboko kama amepewa ruhusa ya maandishi na mwalimu mkuu.
Mm.
Jambo la tatu, kanuni, mwongozo unaelekeza kila shule inapaswa iwe na register ya kuonyesha adhabu zote za viboko ambazo zimetekelezwa, ikionyesha jina la mwanafunzi aliyepigwa, sababu ya kupigwa, idadi ya viboko ambavyo amepigwa, pamoja na mwalimu aliyetekeleza hiyo adhabu. Na mwalimu mkuu anatakiwa assign kwenye kila entry inayoingia kwenye hicho kitabu.
Mm.
Mwalimu wa mtoto wa kike apigwe na mwalimu wa kike peke yake. Isipokuwa kama kwenye mazingira ambayo hakuna mwalimu wa kike. Kwamba mwalimu wa kiume anaweza kutoa hiyo adhabu chini ya maelekezo ya mwalimu mkuu. Sasa ukiangalia huu mwongozo, na mwongozo kwa mfano unaenda mbali, unasema ni marufuku mwalimu kuonekana shuleni ameshika fimbo. Sio tu kwamba anataka kumpiga mwanafunzi, ameshika fimbo.
Mbona wanakuwa wanatoka nazo nyumbani? Mm.
Kwa hiyo sasa kile kilichopo kwenye miongozo na kinachoendelea huku chini ni vitu viwili tofauti.
Mm.
Kwa hiyo kama serikali ingefanya hata kwa 50% Kusimamia ule utekelezaji ule mwongozo, pengine leo tusingekuwa tunaona swala la viboko shuleni kama ni janga na tatizo kwa watoto. Lakini tukiacha hiyo habari ya miongozo, 2023 ripoti ya Kituo cha Sheria na Haki za Binadamu waliripoti matukio 11 ya wanafunzi ambao wamepata madhara makubwa kutokana na adhabu za viboko. Kati ya hayo 11, matukio 8 yalipelekea vifo vya wanafunzi na matukio 3 yalipelekea majeraha na wengine kupata ulemavu wa kudumu. Sasa mpaka lini tuendelee kuwaweka watoto kwenye hiyo hatari wakati tafiti zinaonyesha kuna njia mbadala za kuadabisha watoto bila kutumia viboko? Na kumekuwa na hoja kwamba ukimpiga mtoto inaongeza ufaulu. Lakini tujiulize, na kuna tafiti nyingine ilifanywa 2020 na bwana mmoja anaitwa Mtasingwa ambaye alihoji walimu, wazazi, wanafunzi na asilimia 85 walikuwa wanasema wanatumia fimbo ili kuongeza performance, ufaulu darasani kwa wanafunzi. Lakini ukiangalia kwa mfano leo tuende kwenye uhalisia kati ya shule zetu hizi, tunaona matokeo kwenye ngazi zote, darasa la 7, sekondari, form 1, form 4 na form 6. Angalia kwenye shule zile ambazo zinatumia viboko na ambazo hazitumii viboko, zipi ufaulu wake uko juu?
Mambo ni tofauti kabisa.
Mambo ni tofauti. Lakini kuna hoja hii ya nidhamu ambayo imekuwa inasemwa, na kumekuwa kuna hoja kwamba mimi nisingekuwa hapa leo isingekuwa wazazi, walimu wamenipiga fimbo. Hizo kauli tunazisikia ikiwemo kutoka kwa viongozi wetu.
Kabisa.
Sasa tunajiuliza, aliwahi kufikiria angekuwa wapi asingepigwa?
Huenda angekuwa mbali zaidi.
Kabisa kabisa.
Melida Jones anauliza swali hapa kwenye channel yetu ya YouTube ambayo ni swali ambalo nilitaka kukuuliza pia wakili. Anasema hajaelewa hiyo sheria, anahitaji elimu zaidi, maana yeye hata wanaye nyumbani anawafundisha kwa viboko na wanaelewa. Sasa unavyomwambia aache kutumia viboko, anasema sijui watoto wake wataelewa kwa namna gani. Umetoa miongozo mizuri ambayo iko mashuleni. Kuna miongozo yoyote ambayo inahusisha wazazi namna ya kutoa adhabu za viboko majumbani au namna gani?
Swali zuri kabisa, na tumekuwa tunakutana nalo kwamba sasa mnatuambia tuondoe viboko, ni nini mbadala wa viboko? Kwa hiyo kuna kitu kinaitwa Kiswahili chake tunasema sijui tukisemeje, Kiingereza tunasema positive discipline. Na tunapenda ieleweke kwamba hatupingi nidhamu kwa watoto, ila kuna njia nyingi za kumnizamisha mtoto pasipo kutumia njia ambazo zinaleta maumivu. Na nitakupa kisa mkasa kimoja. Kuna wakati tuko kwenye kongamano moja tulipata shuhuda ya mwalimu ambaye yeye alikuwa anatumia fimbo sana. Na akasema alikuwa na mwanafunzi mmoja ambaye alikuwa ni mtoro kabisa darasani. Wameshapiga fimbo vya kutosha. Anakaa sawa siku mbili siku tatu, baada ya wiki mbili anarudia tabia yake. Baada ya kupewa mafunzo hayo ya hizo njia mbadala za kushughulika na mtoto, akasema huyu tumpe awe monitor wa darasa, na moja ya majukumu yake tumkabidhi ufunguo, yeye awe anafungua na kufunga darasa.
Na kufunga.
Kwa hiyo wakampa yule bwana. Tuseme na huyo bwana labda alikuwa na chembe chembe za uongozi ndani yake, akalivaa lile jambo, akalipenda. Kwa hiyo story aliyokuwa anatupa ni kwamba hata ikitokea ilikuwa yule kijana anaumwa, alikuwa anasema ngoja niende shuleni Nikafungue darasa alafu nirudi nyumbani nipumzike. Hiyo ni transformation kubwa ambayo imetokea. Lakini kuna wazazi ambao wana na hiyo imekuwa inapendekezwa kwamba mfahamu mtoto wako, muangalie ni vitu gani anapendelea, na anapokosea, moja, zungumza naye, hafahamu kwamba amekosea. Kwa sababu wakati mwingine anapokosea unamchapa, kama nilivyosema mwanzo, ukuaji wa mtoto unaambatana na kufanya makosa. Kwa hiyo kama hujamshirikisha, hujazungumza naye, akafanya ile self realization kwamba hapa nimekosea, mtoto mwenyewe anaweza kuwa anabaki anashangaa kwa nini nimepigwa. Kwa hiyo mpitishe aelewe kwamba amekosea, na pale unapofanya makosa kuna consequences zinafuata. Kwa hiyo kama ulikuwa unapendelea TV, nitakunyima access ya TV labda kwa wiki. Kama ulikuwa unapenda sijui kama familia tulikuwa tuna utaratibu labda kila weekend tunatoka kwenda beach kutembea, basi wewe utakuwa grounded. Kwa hiyo kuna njia ambazo unaweza ukatumia zikamfanya mtoto akarealize kwamba amekosea na asitake kurudia tena.
Kuna miongozo ya sera juu ya adhabu ya viboko kwa watoto kutoka kwa wazazi?
Hapana. Hakuna miongozo ya kisera, lakini tukirudi kwenye sheria yetu ya mtoto, sheria yetu ya mtoto inaeleza kati ya haki ambazo mtoto anazo ni haki ya kupata malezi ya upendo kutoka kwa familia, haki ya kutofanyiwa vitendo vyovyote vya ubaguzi ikiwemo vitendo vya kikatili. Sasa ukiitafsiri hiyo kwa mapana, viboko ni moja ya aina ya ukatili. Kwa hiyo ukiangalia ile definition, maana ya corporal punishment inaiweka viboko kwenye kundi moja ya adhabu za kikatili kwa watoto. Kwa hiyo kwa muktadha huo unaweza ukasema muongozo tunao kupitia sheria ya mtoto, japo sio muongozo wa moja kwa moja kama ambavyo ilivyo shuleni.
Wakili, ulifafanua vizuri sana kwamba kuna miongozo ambayo pia uliizungumza vizuri sana kuhusiana na adhabu ya viboko mashuleni, lakini kilichopo kwenye makaratasi na uhalisia ni mbingu na ardhi.
Ndio.
Hii sera ya adhabu ya viboko mashuleni ina mapungufu gani kiasi kwamba tumeshindwa kabisa kukomesha? Kwa sababu ukienda mashuleni kweli mwalimu wa zamu ana mzigo pale wa fimbo, mpaka ukifika watoto wengine wanaruka ukuta, wanafanya vitu mbalimbali.
Yeah.
Nini kimepungua kwenye mwongozo huu?
Aha, kwa hiyo jambo la kwanza, kuwa na sheria. Sisi kwenye sheria tunasema kuwa na sheria ni jambo moja, kusimamia utekelezaji ni jambo la pili. Kwa hiyo kitu cha kwanza ambacho kinakosekana ni usimamizi. Hakuna, ukisoma ule mwongozo haitoi ule uwajibikaji kwa walimu ambao wanakwenda kinyume na mwongozo pamoja na kanuni, kwa sababu mwongozo umechukua kilichosemwa kwenye kanuni ambayo ni sheria. Kwa hiyo unakosekana usimamizi na ufuatiliaji wa mara kwa mara kuhakikisha kwamba kanuni pamoja na mwongozo vinafuatiliwa na hakuna mwalimu anayekiuka, na kama yupo basi kuna hatua zinachukuliwa. Hicho kitu nadhani ni gap kubwa sana tulionao. Lakini jambo la pili, kwenye kampeni yetu tumeeleza kwamba corporal punishment, hizi adhabu za kutweza za kikatili sio viboko peke yake. Lakini ukisoma ule mwongozo unaelezea viboko peke yake. Lakini shuleni tunafahamu kumekuwa na adhabu nyingine ambazo unaweza ukasema bora ni chapo tu fimbo nimalizane.
Mimi nimewahi lima bustani hiyo mpaka ikapewa jina Imani's Garden. Yaani ilikuwa kubwa.
Kwa hiyo kuna adhabu nyingine ambazo zinatolewa haziratibiwi. Kwa hiyo mwalimu atakavyojisikia tu.
Kuna wale wanapewa mpaka kufyatua tofali.
Kuna mwingine utaambiwa ukae hapo uite mvua masaa 8.
Na wengine wanawekewa tofali namna hii wananyanyua.
Unawekewa tofali ufanye hivi. Kwa hiyo Ziko adhabu nyingi ambazo zinatolewa shuleni hazina uratibu maalum. Kwa hiyo tulitamani kwamba ule mwongozo ungegusa na hizo adhabu nyingine, kwamba ni adhabu zipi sahihi ambazo hazileti maumivu kwa mtoto, walimu wanaweza kuzitumia shuleni. Na tumekuwa na kesi ambazo sio fimbo tu zimeleta maafa kwa mtoto, lakini hizo adhabu nyingine. Kuna kesi moja ilitokea nadhani Lindi Mtwara miaka ya nyuma kidogo. Mwalimu alimpa mazoezi ya muda mrefu mwanafunzi baada ya kufanya kosa, na matokeo yake yule mtoto akakolapse akafa. Kesi ikaenda mahakamani na yule mwalimu alipata kifungo. Lakini hoja hapa ni kwamba hizi adhabu nyingine uratibu wake uko wapi? Kwa hiyo tunaona kukosekana kwa uratibu wa hizi adhabu nyingine kinaendelea kuwaweka watoto kwenye mazingira hatarishi zaidi.
Meliada anauliza, anasema hiyo sheria imewekwa kwa baadhi ya shule au kila mahali? Maana mimi huku bado mwanangu anatumwa kiboko, tena hata jioni hii katoka kutafuta ili kesho wapeleke shuleni. Sasa sijajua hiyo sheria ipo mjini tu au mpaka huku vijijini.
Hiyo sheria iko, ni sheria ya nchi na inapaswa itekelezwe kwenye shule zote Tanzania, shule za serikali na shule zisizo za serikali. Kwa hiyo kama nilivyokuwa nasema, tatizo kubwa tulilonalo ni ufuatiliaji na usimamiaji wa utekelezaji wa kanuni ya namna gani viboko vitatekelezwa shuleni.
Na hapo nani alaumiwe sasa, Barnabas?
Na ndio maana nikawa nasema kama tungetekeleza hata kwa 50%, tusingekuwa tunaongea kwa kiasi hiki kuhusu viboko. Sasa ni nani wa
Laumiwa.
kulaumiwa tuseme? Tunafahamu serikali inavyofanya kazi. Mgawanyo kati ya Wizara ya Elimu pamoja na swala letu la elimu linasimamiwa na Wizara ya Elimu kwa maana ya kutunga miongozo, sera na sheria, lakini watekelezaji wako TAMISEMI, kule local government kwenye halmashauri. Kwa hiyo kule ndio wapo watekelezaji. Kwa hiyo yuko pale afisa elimu, wako wale wakaguzi ubora, mpaka kwenye ngazi ya kata huko. Kwa hiyo kama wale wangesimama kwenye nafasi zao kuhakikisha kwamba kila mwalimu mkuu anawajibika kutekeleza adhabu zinazotolewa shuleni zinafuata ule mwongozo, nadhani kwa kiasi kikubwa sana tungepunguza kesi hizi ambazo tunapokea mtoto kachapwa, kaumia, kavunjika mguu, amefariki na vitu vingine kama hivyo.
Suala la elimu, Barnabas, linaanzia huku chini mpaka ngazi ya kitaifa. Hao waliopo huku chini ni kwamba hawafahamu kama kuna existence ya hizi sera na miongozo, ama wanafahamu lakini na wao wanaamini kwamba viboko ndo kila kitu, ama wameamua tu kufumbia macho.
Sasa unajua jambo likishakuwa ni la kijamii, mabadiliko yake yanakwenda taratibu, kwa sababu mwalimu amekuwa akiamini bila fimbo mambo hayaendi. Huyo anayepaswa kufuatilia na kusimamia amekuwa akiamini bila fimbo mambo hayaendi. Kwa hiyo sasa matokeo yake ni ile kwamba tumenormalize viboko na tunaona kwamba ni njia sahihi ya kurekebisha. Lakini kuna tatizo kubwa ambalo hatutaki kulizungumzia. Na ukiangalia hizi njia mbadala ambazo zinapendekezwa zinahitaji mwalimu au mzazi apate nafasi ya kuzungumza na kijana na binti yake. Huo muda uko wapi?
Hakuna.
Mwalimu una dakika 45. Umeingia una watoto 6 hawajafanya homework. Uanze kuzungumza na mmoja mmoja, dakika 45 zimeisha, hujafundisha. Kwa hiyo mwalimu anaona shortcut hapa ni chapa punda mzigo usogee, which ambacho sio sahihi. Lakini tungeanza kupunguza kwa mfano Ule uwiano kati ya mwalimu na mwanafunzi, sababu bado Tanzania ni nchi ambayo kuna viwango vikubwa kati ya ule uwiano kati ya mwalimu na mwanafunzi. Tungeanza kuupunguza huo, ile class management ikawa vizuri, mwalimu anaweza akamfahamu mwanafunzi mmoja mmoja na mapungufu yake na namna ambavyo anaweza akamsaidia, na pale ambapo anapokosea kama ambavyo tumesema, namna gani anaweza akamsaidia kutoka. Kwa mfano, kuna kesi sasa hivi inaendelea, iko Mahakama Kuu Dodoma, ya binti ambaye alifariki kutokana na kupigwa fimbo, binti wa form 2, kwa sababu kama darasa walipokea maelekezo tofauti kuhusu assignment waliopewa na mwalimu wa geography. Nadhani ilitolewa kazi ya individual, wenyewe wakatafsiri kwamba ile kazi inapaswa ifanyike kwa group. Kwa hiyo hilo ndo lilikuwa kosa lao. Kwa hiyo hoja yangu ilikuwa nasema, kwa mfano mtoto amekosea swali, yani kwa nini umpige ili aelewe? Kwa nini usimueleweshe? Sijui.
Na wenyewe wanasema ualimu ni wito. Sasa hapo kidogo huo wito unapata mashaka eh?
Kwa nini usimueleweshe? Kwa sababu mimi naamini unapompiga unamfanya mtoto afunge kupokea. Afunge kupokea, kutengeneza nidhamu ya uoga. Kwa hiyo ataitikia tu kwamba nimeelewa, hata kama sehemu ambapo hajaelewa atashindwa kuuliza kwa sababu anajua kama nikiuliza swali ambalo liko irritative, kuna consequence hapa za viboko zinafuata. Kwa hiyo ukilitazama kwa hiyo picha pana, unaona kwamba linanyima fursa ya watoto wetu kujifunza.
Muda umetupa mkono akili, lakini natamani kujua adhabu zinakuwa vipi kwa wale walimu ambao wanatekeleza adhabu za viboko kupita kiasi, kwa sababu tumeshuhudia kesi kama hizi nyingi, na baadaye unakuta hata mzigo wa kuwatibu wale watoto ambao wamekuwa ni wahanga wa hizi adhabu unawaangukia wazazi.
Katika moja ya mapungufu ambayo yapo ni mwongozo kutokusema ni nini kitafuatwa ikiwa mwalimu amekiuka hiyo miongozo. Na uzuri Wizara ya Elimu wenyewe wameanza kuona hiyo shida na wametambua kwamba hilo ni eneo lenye mapungufu. Kwa sababu nakumbuka wiki kadhaa tulikuwa na mkutano na kwa jambo lingine na watu wa Wizara ya Elimu. Kwa tulipo kwenye yale maongezi ya ziada tulipochomekea hilo, wakasema wamelitambua na kupitia maboresho ambayo yanaendelea sasa hivi kwenye sheria ya elimu, wanataka kukazia kwenye swala la uwajibikaji kwamba mwalimu ambaye atakiuka kufata miongozo ya kamishna wa elimu au kanuni ambazo zimetungwa na waziri, kuwe kuna uwajibikaji, kwa maana ya kwamba uwajibikaji kutoka kwa mwajiri.
Ukachomekea.
Lakini umeeleza hapo jambo zuri sana kwamba hizi gharama mwisho wa siku zinamwangukia mzazi. Sasa mifumo yetu ya sheria ipo, haiko moja kwa moja, lakini unaweza ukafikiria kufungua kesi ya madai, lakini haiwezi kuwa kesi ya madai dhidi ya serikali, itakuwa dhidi ya mwalimu, itakuwa dhidi ya serikali, kwa sababu yeye ana jukumu la ujumla kuhakikisha kwamba huyu mtoto yuko salama shuleni
Watamlipa na kesi zinavyokaa muda mrefu kwenye mahakama. Huo ni mjadala mwingine mrefu, sio?
kabisa kabisa. Kwa hiyo tukiangalia haya kwa pamoja tunaona licha ya kwamba tu uwajibikaji utatokea kama hayo mabadiliko yatafanyika, lakini sasa hivi ilivyo ni kwamba kama kesi haijapelekea kifo, mara nyingi itaishia pale pale shuleni. Mzazi labda atalalamika, ataitwa, atakaa kikao na nini. Kama kuna madhara makubwa ya hospitali, walimu pale wanaweza wakajaribu kuchanga changa pale na nini, ili jambo liishie hapo.
Lakini haipaswi kuwa hivyo. Tunapaswa tuwe na utaratibu wa kisheria wakishughulika kwenye upande wa nidhamu, kwa maana mwajiri aweze kumwajibisha kwa taratibu za miongozo ya kikazi.
Kisheria.
Tupo mwaka wa mbele. Imewashika.